Tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024, katika jiji la Bouake katika uwanja wa Stade de Bouake huko nchini Ivory Coast itachezwa robo fainali ya tatu ya michuano ya AFCON mwaka 2023, ama unaweza kaita kombe la mataifa huru la barani Afrika mwaka 2023, ambapo utazikutanisha timu za taifa za Mali dhidi ya Ivory Coast. Ivory Coast akiwa kama mwenyeji wa mashindano hayo, na ndani ya timu ya taifa ya Mali kumekuwa na mchezaji gumzo zaidi na si mwingine ni Djigui Diarra. Djigui Diarra amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha viwango vikubwa sana ndani ya timu ya taifa ya Mali na kuzua maswaibu makubwa mpaka kuhusishwa na vilabu kutoka Ulaya pamoja na Uarabuni kutaka kumsajili. Ikumbukwe kuwa Djigui Diarra ni moja kati ya wachezaji wachache tu ambao wamesalia katika michuano hii ya AFCON wanaocheza ligi kuu ya Tanzania bara, akiwa amesalia yeye pamoja na Inonga Baka anayetokea ndani ya klabu ya Simba. Djigui Diarra ubora wake umemfanya kumweka golikipa Ismail Diawara ambaye ndo alikuwa chaguo nambari 1 la kocha Eric Chelle hapo awali kabla ya michuano hii ya AFCON. Ikumbuke kuwa Ismail Diawara anachezea klabu kubwa ya AIK Athens ya huko nchini Sweden, lakini Djigui Diarra anatoka ligi kuu ya Tanzania bara na amefanikiwa kumweka golikipa huyu ambaye aliaminiwa kwamba ndo anaenda kuwa golikipa namba 1 katika michuano ya AFCON. Sasa hii PMTV tunakuletea takwimu za Djigui Diarra katika michuano ya AFCON ambayo inaendelea huko nchini Ivory Coast. Djigui Diarra amecheza michezo minne huku akiwa amecheza jumla ya dakika 360 akiwa ana clean sheet ama kutokuruhusu mabao katika michezo miwili, lakini pia akiwa ameruhusu mabao mawili katika michuano ya AFCON mwaka huu 2023. Na hizo ndizo takwimu za Djigui Diarra ambaye ameendelea kuwa gumzo katika michuano ya AFCON mwaka huu 2023 huko nchini Ivory Coast, na ubora wake umesababisha kuwa na tetesi nyingi kwamba inawezekana akaondoka pale Jangwani ama kijani na njano. Je, unahisi ni wakati sahihi wa Djigui Diarra kutafuta malisho mapya kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha katika michuano ya AFCON, au aendelee kusalia Jangwani na kubaki akiwa na kijani na njano? Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama ASAP_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ.